Al Amnu TV.
Wanatuambia wana wa ilmu, fabalagha khabaru dhalika rasulu sallallahu alayhi wasallama, habari ikamfikia mtume kwamba wanakuja kukuueni washirikina, wanakuja na silaha zito zito. Fastashara ashabahu wa khashiya fariqun minhum, mtume akawa alishauriana na maswahaba zake, akawa aliwaambia hili jambo, lakini maswahaba wakaogopa, kwa sababu wao hawakwenda kupigana, walikuwa hawakujiandaa vita, walienda kumchukua kuziwia msafara wa Abu Sufyan waweze kuchukua haki yao. Ripoti inawajia huku wanakujieni watu na silaha nzito zito, wanakuja Makuraishi kukuueni. Mtume akawa aliongea na maswahaba zake, maswahaba wakaogopa. Kwa nini? Lam yatawaqqa'u harban kabira, wenyewe walikuwa hawazingatii na walikuwa hawajui kama ni vita kubwa hiyo ambayo ilikuwa inaandaliwa. Walijua labda wataenda tu wachukue haki yao wamwache Abu Sufyan. Walam yasta'iddu laha bikamil iddatihim, na wala walikuwa hawana idadi ya kukamilika. Ndiyo maana ukitizama vita vya Badri walikuwa maswahaba 13, msafara wa watu afwan 313 au 310 na kidogo, huku washirikina walikuwa msafara wa watu 1000 na zaidi. Watukufu Islam wakawa wanasita kana kwamba wanakeraika, tupigane, mbona sisi tulikuwa tunajua sio hayo, wenzetu wanakuja na silaha nzito nzito. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoona hali ya masahaba kana kwamba nafsi zinasita, kana kwamba wanaogopa, Allah tabaraka wa taala akateremsha aya, akazungumzia hizo habari, akasema, akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqan min almu'minina lakarihun, kama jinsi alivyokutoa Mola wako wewe Muhammad, ulitoka nyumba yako kwa kutetea haki. Elewa kuna kundi la waaminifu lilishaanza kukeraika. Kwa nini? Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana kaannama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun, wako wanakujadili kwa haki, wanakujadili kwenye haki baada ya wao kubainikiwa kwamba wamo katika haki. Kaannama yusaquna ila almauti, kana kwamba wanaona mbona tuko tunasukumwa tukafe, twende kufa na sisi tunaona, wa hum yanzurun, wako wanasita. Maana wanajua twende tukajiue sisi wenyewe, hatukuja si kupigana. Mtume akamwambia, Allah akamwambia mtume wake, umetoka kwa haki, thibiti wala usiogope. Waheshimiwa watukufu wa Islam, akasimama mmoja katika sahabiyul jalilu ambaye anaitwa Miqdadu. Huyu Miqdad baada ya radhiyallahu anhu, baada ya kuona mtume wetu kana kwamba hafurahii, Miqdadu akatoka Ibnu Amru akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, if'al lima araka Allah, fanya yale ambayo alikuonesha Mwenyezi Mungu. Fanahnu ma'ak, hakika sisi tuko pamoja nawe. Wallahi, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la naqulu laka kama qalat banu Israil li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Muhammad, ya Rasulallah, hatukwambii wewe kama gisi Bani Israili walimwambiaga Mtume Musa, nenda wewe na Mungu wako mkauane, inna hahuna qaidun, sisi hapa tumejikalia ndo hatutoki, sisi hatukwambii hivyo, lakini tunakwambia ya Rasulallah, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane hiyo vita, inna ma'akuma muqatilun, hakika sisi hivi tuko tayari pamoja na nyinyi kwenda kupigana vita. Allahu akbar. Watukufu Islam, hawa masahaba wa Mtume Muhammad, mtu anaposoma tarehe atazania labda walikuwa ni watu wakubwa. Wallahi, utakuja kutizama wengi wao walikuwa ni vijana wa miaka 20, 22, 23, lakini waliyafanya makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu.
Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, hakika sisi tuko pamoja nanyi, tutapigana sambamba hadi tuisimamishe bendera ya la ilaha illa Allah. Watu wametoka hawakujiandaa, wanavamiwa na kundi la watu likubwa ambalo liko na silaha nzito nzito. Waheshimiwa watukufu Islam, walikuwa maswahaba 313 huku wakipambana na kundi la watu 1000. Katika msafara wao masahaba walikuwa na farasi mbili, huku wako na ngamia 70. Na kama mnavyojua katika vita kinachohitajika sana ni farasi, kwa sababu farasi inakuwa na haraka na mbio, lakini wao walikuwa hawana hata farasi. Huku kundi la Makuraishi liko na farasi 100, ngamia zaidi ya 200 katika msafara na silaha nzito nzito, wanakuja kumatake mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wana wa ilmu wanatuambia wakana Abu Lubaba wa Ali ibn Abi Talib zamilai Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa indama jaa dawruhu fil mashi qala lahu nahnu namshi anka faqala lahuma ma antuma biaqwa minni wala ana biaghna min al-ajri minkuma anil ajri minkuma. Zile farasi mbili walikuwa wanapishana pishana, wanapanda hawa, wanachoka, wanateremka, wengine wanapanda. Sasa alikuwa sahaba mmoja ambaye aitwaye Abu Lubaba na Ali ibn Abi Talib walikuwa katika kundi na mtume wetu Muhammad, marafiki wa mtume Muhammad. Ilipokuja zamu yao ya wao kupanda, wakaona hapana, ni aibu sisi tupande alafu mtume wa Mwenyezi Mungu atembee kwa mguu. Wakamwambia mtume Muhammad, acha sisi, wewe upande, turu yetu tunaikuzawadia wewe, endelea tu unapanda. Mtume akawaambia wale maswahaba, nyinyi si kwamba mna nguvu sana zaidi yangu mimi, wala si kwamba mimi nina thawabu nyingi eti sihitaji thawabu zingine. Akawa amewakatalia. Ikafikia wao wanapanda, mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye anatembea kwa miguu. Tizameni viongozi waliomjua Mwenyezi Mungu namna walivyokuwa wanajishusha. Leo wallahi, mtu akipewa cheo cha nyumba kumi, nyumba kumi, kuna mtu ananyanyasa watu nyumba hizi 10, ananyanyasa wenzake. Kiongozi wa umma Sayyidu Thaqalaini, Sayyidu Thaqalaini, tizama namna anajishusha. Uranzi jewe, hawanijui mimi ni nani, hawanijui yao, hawakujui wewe ni nani. Subhanallah, made in turab, wewe ulitoka ndani ya udongo. Wallahi, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Unajipandisha. Mtume wetu Muhammad alikuwa anajishusha, mtu wa zuhud, na huyu ndio mwenendo na mfano wa kiongozi bora. Ni yule kiongozi iko na watu wadogo wadogo, anayejishusha na kuwasikia watu wake. Watukufu Islam, akawa amekataa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu walikuwa wadogo, ndiyo maana Allah akasema katika Qur'ani kuonesha udogo wa Waislamu. Mwenyezi Mungu akasema katika suratu Al Imran, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, kumbuka alipokunusuruni Mwenyezi Mungu katika vita vya Badr na ili hali mmekuwa madhalili, mmekuwa watu wadogo. La'allakum tashkurun, fattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kushukuru. Waheshimiwa watukufu wa Islam, vita vinaendelea. Wanatuambia ilipofika usiku wa vita vya Badri, Alhamisi tarehe 16, vita vilikuwa tarehe 17, Mtume akaanza kupanga, yeye ndiye kamanda wa majeshi, akaanza kutoa plan namna gani maswahaba watajipanga katika hii vita vya Badri. Akawa iko na wapanga maswahaba, anawaambia mwe mtakaa hapa, nyinyi mtakuwa ni hivi. Lakini maswahaba wanatetemeka baada ya kusikia habari huko panakuja silaha nzito nzito, watu wengi wanakuja kunini kupambana nao, wakawa na ule uoga kama binadamu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih Wayudhhib ankum ar-rijza ash-shaytan waliyarbita ala qulubihim wayuthabbita bihi al-aqdam. Sikia gisi Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anfal aya ya 11, kumbukeni ilipofika siku ya Alhamisi, ule usiku mlipokuwa na uoga, usingizi unaanza kukupelekeni, Allah tabaraka wa taala akakuleteeni utulivu wa kwanza wa amani. Wayunazzilu alaikum minas samai maa, Mungu akateremsha maji ya baraka. Ule usiku palikuwa kabaridi, Allah akateremsha maji, mvua ikanyesha. Mvua iliponyesha, liyutahhira qulubikum au liyutahhirakum bihi, ili yale maji ya kujeni kukutaharisha, kukutoeni ule uoga na uchafu. Wayudhhiba ankum rijsa shaitan, na kukutoeni yale mabaya ya shaitani ambayo mko mnaogopa. Wayuthabbita bihi alaqdam, au wayuthabbita, Allah tabaraka wa taala anasema wayuthabbita bihi alaqdam, na ili akuthibitisheni vikanyagio vyenu. Maeneo ya Badri palikuwa mchanga mwingi, na katika mchanga unapigana miguu inateleza inaingia ndani. Mungu akaja kuthibitisha vikanyagio vya maswahaba katika kuweza kupambana na kuwaondoa uoga. Ile mvua ilikuja kuwa ni tahara, kuwasafisha maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi nafsi wakti, na katika huyo huyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa iko anaomba dua usiku mzima, hakulala. Baada ya kutoa plan, akawa iko anamuomba Allah tabaraka wa taala. Alikuwa anamuomba nini? Allah subhanahu wa taala aweze kumuokoa na yale ambayo ni vitimbi vya makafiri. Katika dua iliyopokelewa na Imam Muslim, Mtume alikuwa anasema Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Mwenyezi Mungu, siku mzima iko namuomba Mola wake, ninakuomba uweze kunikamilishia mimi yale ambayo umeniahidi. Allahumma ati ma wa'adtani, Mungu ninakuomba unipe yale ambayo ulioniahidi. Allahumma in tuhlika hadhihi al-isaba, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa hili kundi litaangamia, ikiwa kundi hili litaangamia la Kiislamu, la tu'bad fil ardi, elewa baada ya hawa Waislamu wakiwa watakufa hautaabudiwa ardhini. Usiku mzima iko na muomba Mola wake. Faatahu Abu Bakrin, akamjia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, fa akhadha ridaahu, Mtume amemuomba Mungu mpaka nguo yake ya juu ikaanguka. Abu Bakri akaja akaiogota akaimvisha tena mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huku akimwambia kafaka ya Rasulallah, inatosha ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inatosha. Fa inna Allaha sayunjiz, hakika Mwenyezi Mungu sayunjizu laka ma wa'adtaka, hakika Mwenyezi Mungu atakupa yale ambayo alikuahidi. Inatosha mtume wa Mwenyezi Mungu, siku mzima kulala iko namuomba Mwenyezi Mungu. Pale pale Allah tabaraka wa taala akazungumza katika Suratul Anfal akasema, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni mlipokuwa mnamuomba usiku mzima Mola wenu akakujibieni, anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, hakika yeye alikuteremshieni malaika 1000 mfululizo watakayekuja kuwasaidia katika vita. Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammad alipopata habari malaika watakuja kupambana katika vita vya Badri, akawa akajipa moyo, akasikia kuraji zinaongezeka, habari ishatoka kwa Allah, akatoka iko nasema, anasoma aya ya Allah, sayuhzamu aljamu wa yuwalluna dubur, wanajiona ni wengi lakini watageuza migongo yao wakikimbia. Allahu akbar! Watukufu Islam, haya yamepatikana katika mwezi wa Ramadhani, huu mwezi ambao tumo ndani mwa mwaka wa pili wa Kiislamu, tarehe 17. Waheshimiwa watukufu Islam, Mtume wa Allah tabaraka wa taala ilipofika sasa wakati wa vita asubuhi, akawa anapanga safa, kamanda wa jeshi anawapanga maswahaba kama gisi Allah anasema katika Quran, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum Bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu wanaopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wamejipanga mlolongo. Wallahi, katika plani za vita uko na majeshi, msendi kikundi, jipangeni mlolongo. Mtume akawapanga mlolongo. Hii plani ndugu zetu wameichukua. Tizameni msafara wa majeshi, mara nyingi wanaendaga mlolongo hivi, hawaendagi kikundi. Juu kikundi wanaweza wakaangushia bomu ikawapitua nyinyi wote, lakini mlolongo wakipiga kule labda wao watasalimika. Mtume akawa anapanga safa jinsi gani watapambana na nini na Wakuraish. Wakati kundi la pili kule Abu Jahal Amru ibn Hisham al-Qurashi yuko anapanga jeshi la nini la washirikina. Allahu akbar. Mtume wetu alipokuwa anapanga safa, wanatuambia wana wa ilmu, wa indama waqafa almuslimuna fi sufufi alqital, waliposimama Waislamu sasa vita si ndio inaanza, katika vita, katika safa ya mapambano, akhadha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi ta'dili sufufihim wa fi yadin qadhin fata'ana bihi Sawad ibn Ghaziya fi batnihi. Mtume alipokuwa anapanga safa, alikuwa mkononi mwake kuna mpanga na upanga, akamuona jamaa mmoja, sahaba huyu anaitwa Sawad, ameenda mbele ya safa, kana mustantilan, alikuwa ameenda mbele ya safa. Mtume akampiga mpanga wake kwa hapa pembeni, kama anamwashiria nini, rudi panga, kaa pamoja na wenzako. Sawad akasirika, akamwambia ya Rasulallah, unanipiga upanga, waqad ba'athaka Allahu bilhaqi, na wakati Mwenyezi Mungu alikutuma uje utimize haki, unanipiga upanga. Sawad asira zikapanda. Huyu ni sahaba, sikia gisi akamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa awqidni, anamwambia mtume, nakuomba nilipe kisasi. Majaribio haya, Wakuraishi wanapambana, sisi huku tunaanza kugongana, nipe nilipize kisasi. Anamuomba amlipize mtume wa Mwenyezi Mungu. Umar bin al-Khattab akamtazama Sawad akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ninakuomba unipe idhni nimkate kichwa, huyu ni mnafiki huyu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, mwacheni. Sawad, mtume wa Mwenyezi Mungu akampa upanga. Alipompa upanga, maswahaba wakaona ni aibu, sisi kwa sisi tunaanza kugeukana kabla ya mapambano. Wakawa wamejitoa, kila mmoja anajitolea kuliko akupige mpanga wewe mtumwa wa Mwenyezi Mungu, mimi niko tayari au nipige huyo mpanga. Maswahaba wakajitoa. Sawad akakataa, aliyenipiga upanga ni mtume, nitamrudishia huyo huyo. Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu akawa amepandisha nguo yake kuishia sehemu za kifuani, huku sehemu yote ya juu alimpiga tumboni. Sawadi anataka amrudishie ndani ya tumbo. Sawadi akaja na mpanga wake mpaka mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipofika mbele ya kipenzi cha Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu, pale pale akautupa ule mpanga huku machozi yanamteremka, akamuyambilia mtume wa Mwenyezi Mungu. Maswahaba wote wanatizama, wanashangaa kuna nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Sawad, ma hamalaka ala hadha, ni kitu gani kinakupelekea mpaka ufanye haya? Sikieni majibu ya maswahaba, walimpenda mtume wa Mwenyezi Mungu. Alimwambia, ya Rasulallah, sijui kama baada ya hii vita tutaonana tena, nataka niage kiwiliwili changu kiweze kuaga kiwiliwili chako, iwe ndiye safari ya mwisho mimi na wewe kuweza kugusana. Haya ni mapenzi waliokuwa wanampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume pale pale akamwombea dua Sawad. Wana wa ilmu wanatuambia vita vyote alivyopigana mtume, huyu sahaba alikuwa yuko present. Vita vyote alivyopigana mtume, Sawad naye alivipigana. Ujira mwingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa watukufu wa Islam, pale pale kwa haraka haraka wale washirikina wakaomba mubaraza. Mubaraza bimaana vita, jihadi ikitaka kuanza, panatokaga wachache katika lile kundi na wachache katika ile kundi, wanaanza kupigana sasa, ili wenye watawaua wenzake asira si zitapanda, waliobaki kule waanze sasa kupigana. Katika kundi la Makuraishi pakatoka jamaa mmoja anaitwa Utbatu ibn Rabia, na mtu wa pili Shaibatu ibn Rabia, na mtu wa tatu Alwalidu ibn Utba.
Washirikina wakawatoa watu watatu, Utbatu na Shaibatu na Alwalidu ibn Utba. Fakharaja thalathatu min shababi al-ansar, Mtume akatoa watu watatu katika vijana wa Ansar waje kupambana. Wale wa jamaa wakasema tuwatake wa Ansar, tunawaona ndugu zetu waliotoka Maka, hao ndio tunawataka hao, hata hao hatuna nini, hao walitoka huko Maka ndio tunawatafuta. Pale pale Mtume akabadilisha, akamtoa Ubaidatu ibn al-Harith. Allahu akbar, huyu jamaa ana historia kubwa katika hii vita. Akamtoa na Hamza, kadhalika akamtoa na Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib na Ubaidatu ibn al-Harith na Hamza wakaanza al-mubaraza. Hawa walipigana mubaraza. Allah tabaraka wa taala aliwazungumzia katika Qur'ani katika suratul Hajj aya 190 akasema, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar yusibbu min fawqihi ru'usihimul hamim. Allah tabaraka wa taala anasema hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hayo ni makundi mawili yaliyopambana kwa ajili ya Mola wao. Walladhina kafaru qutti'at falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar, wale ambao waliyekufuru katika wale mashirikina watatu, Mungu atawapa vazi katika nguo la motoni. Yusabbu min fawqihi min fawqi ru'usihim alhamim, watatupiwa katika moto wa jahannama katika vichwa vyao maji ya moto. Katika wale watu watatu waliotoka kupigana na Waislamu katika mubaraza. Faqatala Hamzatu, Hamza akamuua nani? Akamuua Utbata ibn Rabia, Muislamu wa kwanza akaua katika ile mubaraza, wako watatu watatu, jeshi la washirikina na jeshi la Waislamu. Na mtu wa pili wakatala Ali Shaibata, Ali na yeye akawa amemuua Shaiba, Ali ibn Abi Talib. Ubaidatu alipigana lakini hakufanikiwa, alimchoma, alimtabanisha, lakini akhiran akafa, na huku alimwacha ule mwenzake yuko hali ngumu. Bimaana alikufa Muislamu mmoja na makafiri wawili. Asira zikapanda. Thumma talaba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, asira zilipopanda washirikina wakaja kuliatakia jeshi la nini la Waislamu. So wana watu wawili wamekufa, wakaja kwa nguvu na haraka. Mtume aliwapanga safa, si ndio? Wanawaona gisi wanakuja, fa amara birami, akawa aliwaamrisha waweze kutupa mishale. Washirikina wanakuja na mafarasi, Mtume anawaamrisha wa nini? Watupe mishale, wapige mishale. Thumma talaba rasulu aliya an yunawalahu kafan min haswa. Pale pale Mtume alipoona wanakuja wanazidi kusogea, wamoja wanaanguka, lakini bado wanakuja kuwatakia Waislamu, walijipanga safa. Mtume akamwamrisha Ali amletee kitanga cha mchanga. Pale pale Mtume akachukua ule mchanga akauombea dua, akautupa katika lile kundi la Wakuraish. Wallahi wana wa ilmu wanatuambia farama bihi, Mtume alipoutupa ila Quraish, katika lile kundi la Makuraishi, fama baqiya ahadun min alqaumi illa imtalaat ainahu min alhusa, hakuna aliyebaki katika kundi la wale washirikina isipokuwa ule mchanga umemwingia katika jicho lake. Wakaanza kupata tabu ya kwanza. Allah akayasema haya katika Qur'an, akazungumzia katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala katika suratul Anfal aya 17, Mwenyezi Mungu anasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, kumbuka ulipotupa mchanga, pindi ulipotupa haikuwa wewe Muhammad, ilikuwa ni Allah ndiye aliyotupa ule mchanga. Uwezo wa kuingia kila mmoja mmoja jichoni ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma raa jaisha Quraish qutila alladhina falamma raa jaishu Quraish qutila alladhina kharaju lilmubaraza, wakati walipoona watu walikufa, hasira zikapanda, wakakuja na kuwatakia Waislamu kwa nguvu. Masahaba wanakutana jeshi la washirikina linazidi kuwasogelea. Fawaqafa almuslimuna wa hum waqifuna mawqifu difa, wakasimama Waislamu na huku wanasimama msimamo wa kuziwia, wa kujiziwia washirikina wasiwafikii. Wayarmunahum bisiham, wakaendelea kutupa mishale, lakini jeshi linazidi kuwasogelea. Wakana shiaruhum ahadun ahadun, simbole waliokuwa nayo katika hivyo vita walikuwa wanasema ahadun ahadun, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Thumma amarahum rasulu sallallahu alayhi wasallam bilhujum, Mtume akawaambia sasa masahaba, nendeni na nyinyi mwatakee.
Wakawafata sasa nini washirikina. Mwanzo walikuwa wanajizuia, qailan shuddu, huku anawaambia kazeni kazeni, na huku anawaahidi kuambia wawaidan man yuqtila sabiran muhtasiban bi anna lahu aljanna, akamwambia ambaye atakayekufa hapa ili hali ni mwenye subira na ili hali ni mwenye kuvumilia, aelewe hii ndiyo ile pepo ambayo mko mnatafuta. Maswahaba asira zikapanda.